Jibu, waone ukiwatembelea, waone kusonga mbele, waone maadui wakishindwa nao wakisogea mbele, wayaone maisha mapya, wasione baraka mpya tena. Najikabidhi mikononi mwako Bwana tena katika saa ulionipa niweze kusimama na madhabahu hii ambayo umempanda mtumishi wako. Ee Mfalme wa Falme, asante kwa neema hii. Nami najiweka wakfu mikononi mwako. Kamata kinywa changu, kamata mtazamo wangu, nikutazame wewe, nami niseme lile ambalo umelikusudia mchana wa leo. Na wale wanaotuangalia popote duniani, Bwana useme nao mchana wa leo, Bwana uponye mioyo yao walioko nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao, Bwana ukahusike mchana wa leo, tenda jambo jipya, hawe kwenye daladala, hawe sebuleni, hawe popote pale, anafuatia kipindi hiki, Bwana ukakutane naye apate majibu yanayotoka kwenye madhabahu ya Magomeni ambayo ameliweka jina lako takatifu. Pokea sifa na utukufu na uweza.
Imeandikwa kwa jina la Yesu, imeandikwa kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza imekatwa, mila zote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Uwepo wa Bwana ni mwingi sana, na muda huu tunakwenda sana, hatuna jinsi, lakini uwepo wa Mungu upo pia mwingi sana mahali hapa. Bwana awabariki sana kundi cha Kusifu na Kuabudu, wapiga vyombo, kwa huduma yenu nzuri sana. Asante Yesu, tunakushukuru. Nawasalimu katika jina la Yesu. Tukiwa katika uwepo wa Bwana, nipende kumshukuru Mungu kwa kusimama mahali hapa kwenye madhabahu ambayo Bwana amenipa neema ya kusimama leo chini ya mchungaji kiongozi wa kanisa la mahali hapa ambaye amepewa madhabahu hii na mwangalizi wangu pamoja na mke wake. Bwana awabariki sana mama mwangalizi na mama mchungaji wangu kiongozi. Naweza kumpa Yesu makofi kwa viongozi wetu hao wazuri. Naendelea kukua katika huduma chini ya mchungaji wangu mzuri kanisa la Kanemba. Ni mwaka wangu wa tatu namaliza masomo pale Arusha. Tarehe 12 mwezi wa 11 nitakuwa namaliza diploma pale Arusha ya teolojia Biblia chini ya mchungaji wangu mzuri. Mungu ambariki sana na mwangalizi wangu wa section. Na Mungu akubariki wewe ambaye umesimama nami mpaka leo kwa ajili ya masomo, uniombea, unitia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema haya, twende katika neno la Bwana. Ningelipata 1 hour, saa moja angalau ingenisaidia sana, lakini ratiba inaonyesha robo saa tu iko mbele. Sasa robo saa, bora nichukue nyingine robo saa, angalau nipate nusu saa, mama kiongozi, angalau nitumie nusu saa kuliko robo saa iliyobaki. Nikimbizane tu niangalie kama atafika eneo. Bwana Yesu asifiwe. Salimu katika jina la Yesu kabisa. Chukua Biblia yako, twende katika neno la Bwana. Kichwa cha somo, unaona nini? Unaona nini? Kichwa cha ujumbe wetu wa somo asubuhi ya leo, unaona nini? Nilipotoka Arusha nilifundisha masomo kadha wa kadha kabla sijaenda Dodoma, lakini sasa sina muda namna ya kuyarudia angalau kwa vichwa. Lakini kuna mito mitatu, kuna kazi nne za Roho Mtakatifu, kuna alama sita za Roho Mtakatifu. Nilikwambia katika mavuno haya tunawezeshwa na Roho Mtakatifu ambaye alitugonga muhuri. Ile alama ya sita nilikwambia ukishaokoka unagongwa muhuri ambaye ni Roho Mtakatifu. Ndio masomo tuliyokuwa nayo kabla ya kwenda Dodoma. Na asubuhi ya leo tutakwenda katika somo hili, unaona nini? Twende haraka haraka. Mungu umuona mtu tofauti na ninavyojiona. Kichwa chetu cha ujumbe, unaona nini? Mungu umuona tofauti mtu na anavyojiona. Tunaposema unaona nini na Mungu anatuona tofauti na tunavyojiona. Biblia kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7a. Mithali 23 mstari wa 7a. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Tunaposema unaona nini, nataka nikutazamishe sio kwa macho haya, macho ya ndani, sio kwa macho haya, lakini macho ya ndani. Kadiri utakavyoona ndivyo itakavyotokea kwenye maisha yako. Jamani, Bwana asifiwe. Yale macho ya ndani, yale mipango ulionayo ndani, unavyojiona inakuja kutokea kama unavyoona. Ukiona kwenye maisha yangu mimi nitakuwa mzima, utakuwa mzima. Jamani, amina. Ukiona kwenye maisha kwamba mimi piga ua garagaza nitafaulu maisha, utafaulu. Maana unavyoona Mungu atathibitisha ndivyo itakavyokuwa. Jamani, amina. Kwa hiyo kuona ni kule kwa ndani. Ukishaona ndani, tendo lingine unaendelea kuwaza maneno ya kusema. Unaposema unajitabiria, ukijitabiria inatukia kama ulivyojitabiria, maana tumetekwa kwa maneno ya kinywa chetu, tumekamatwa kwa maneno ya kinywa chetu. Mithali 6 mstari wa 1 mstari wa 4. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaposema unaona Yeremia anasema mimi ni mtoto, sina lolote, mimi ni mtoto. Mungu hakuona mtoto wa Yeremia, Mungu aliona mambo makubwa ambayo yamo ndani ya Yeremia. Pamoja Yeremia anasema ni mtoto, Mungu alimuona sio mtoto, ni nabii ambaye atayafikia mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaangalia kwamba mikakati uliyo nayo kwa kanisa, mikakati unayo kwenye familia, mikakati unayo kizoni, ukaangalia kwa hali fulani ya kwamba hauwezi. Ni kama Yeremia alitoa sababu, lakini ukisoma mstari wa 10 na wa 11 na wa 12, Mungu anamuuliza Yeremia, unaona nini? Yeremia anaongea, Mungu anasema hivi, umeona vyema, maana ninaliangalia neno langu niweze kulitimiza. Mungu analiangalia neno lake ili alitimize kwenye maisha yako. Neno aliangalia Mungu ni zile ahadi ambazo alituahidia, ni yale maagizo aliyotupa, ni vile vitu anavyohitaji kufanya, anaviangalia hivyo ili avitimize. Bwana Yesu asifiwe. Unaona nini? Yeremia alipewa mambo 6 ambayo anatakiwa ayafanye, pamoja anaona hawezi, lakini akapewa mambo 6 ya kufanya. Lakini kabla ya kuona hiyo 6, twende Mwanzo 21 mstari wa 14 hadi 19. Mwanzo 21 mstari wa 14 hadi 19. Pale tunamuona Hajiri na Ishmaeli. Kwa ajili ya muda nisome. Hajiri na Ishmaeli, yule mtoto aliyezaliwa na Ibrahim kwa mwanamke mwingine, baadaye akamchokoza Sara. Sara akanung'unika, akataka amfukuze. Ibrahimu akakataa. Mungu akamwambia Ibrahimu, fanya lile neno unaloambiwa na mke wako. Akamfukuza yule mwanamke Hajiri. Walipokwenda porini, Biblia inasema aliweka maji. Nafundisha unaona nini? Aliweka maji kwenye kiriba chake, akawapa chakula. Yule mfanyakazi na mtoto wakaweka mabegani, wakaondoka kwenye jangwa. Wakati wanaendelea na jangwa, wanasafiri, maji yaliyokuwa kwenye kiriba yaliisha. Safari wanaendelea, maji wanakunywa kwenye jangwa lile, hakuna kisima, hakuna jambo lolote, maji yakaisha kwenye kiriba chake. Hawawezi kuendelea, wana kiu, hawawezi kurudi nyuma nyumbani, wapo katikati ya safari na maji yao yamekwisha. Yule mama akamchukua mtoto akamweka pembeni, naye akaenda pembeni akasema, mtoto wangu wakati anakufa na kiu nisimuone. Akakaa pembeni. Biblia inasema mama alilia na mtoto akalia, lakini Mungu akasikia kilio cha mtoto. Maombi yangu, Mungu asikie kilio chako unacholia. Mungu atazame kilio ulicho nacho. Mungu atazame kilio ulicho nacho. Wengine viko vilio vya ajira, wengine viko vilio vya ndoa, wengine viko vilio vya afya. Umekuwa Magomeni, Bwana atatazama kilio chako, Bwana atasikia kilio chako, nawe atakujibu. Mungu anasikia kilio cha mtoto, tukiwa tunaona sisi ni watoto wa Mungu. Akasikia kilio cha mtoto, Biblia inasema Mungu akamfungua mama yule macho. Nafundisha unaona nini? Wenda kile kisima kilikuwa karibu na alipokuwa, lakini mama haoni. Macho yameisha kwenye kiriba, amekaa anasema nife na mtoto wangu, lakini kisima kile cha maji kilikuwa pembeni. Ni muda tungeisoma kusoma mwenyewe kwa muda wako. Kilikuwa pembeni, lakini yule mama haoni. Kisima cha maji kile hakioni, lakini kiko pale pale alipokaa, lakini macho haya haoni. Alipokaa kumbe pale pale kuna kisima cha maji, na kwa maji yale wana waendelee na safari. Safari ilisimamishwa kwa sababu walikosa maji. Safari yako ya mafanikio imesimama. Mungu analeta maji tena Magomeni. Uendelee na safari ya maisha, uendelee na mafanikio Macho hayaoni. Kuna vitu vingine hatuvioni, tunahitaji Bwana tufungue macho yako. Tunahitaji Bwana tufungue macho ili tuvione vitu ambavyo Bwana ametuahidia, tuvione vitu ambavyo Bwana ametuahidia. Tunahitaji kufunguliwa macho. Jamani, amina. Fungulia macho. Ukiona hili kanisa useme hapa panahitaji watu wajae. Niwe nahubiri hapa na kule kumejaa. Mtaani kwangu watu waokoke wote. Hayo ndio macho ya kuona. Hayo ndio macho ya kuona. Uone kazi ya Bwana ikiendelea mbele. Uone mambo yako yakipanuka. Kuna ya rohoni na ya mwilini. Yote lazima tuone. Jamani, amina. Nenda haraka haraka kidogo. Sasa Ibrahimu alipewa mambo sita. Yeremia mambo sita. Anasema hawezi, lakini Mungu akasema lazima ufanye mambo sita. Akasema nimekuweka kwenye taifa hili, nimekuita hali hiyo hiyo. Jambo la kwanza lazima kung'oa. Sasa tukisoma mstari, kusoma kwa muda wako mwenyewe. Katika majukumu sita aliyopewa Yeremia, jukumu la kwanza aliambiwa ng'oa. Maana ya kung'oa ni kitu kilichopandwa. Hatung'oi kitu ambacho hakijapandwa, tunang'oa kitu kilichopandwa. Kuna vitu vimepandwa kwenye maisha yetu vinazuia tusione. Biblia inasema Mathayo 15 mstari wa 13, kila pando asilopanda Baba wa mbinguni litang'olewa, litang'olewa. Biblia inasema kuna mapando ambayo Mungu hajayapanda lazima yang'olewe. Yeremia anaambiwa ng'oa mapando yaliyopandwa. Kuna vitu vimepandwa kwenye maisha yako, kuna vitu vimepandwa kwenye maisha, vimepandwa kazini, vimepandwa kila eneo, lazima ving'olewe. Ng'oa. Sasa inategemea kile kilichopandwa kina mizizi kiasi gani. Kama kijawa na mizizi mingi, unaweza ukang'oa haraka. Kama kimeshakuwa na mizizi mingi, lazima kitafutiwe nguvu nyingi kung'oa. Ukiambiwa toa nguzo hii, hautaisukuma hivi, utatafuta vifaa vingine ili kuitoa. Ukiambiwa ng'oa ule mti, hautang'oa hivi hivi, lazima utafute nguvu nyingine ili kung'oa. Yeremia hapo ambaye nimekuweka ili kung'oa, ina maana kitu kikisha kuwa cha mizizi, kina mizizi ya kutosha, lazima kitafutiwe jeki nyingine ili king'olewe. Na jeki tuliyo nayo sisi ni jina la Yesu, ni maombi, ni neno, ni ibada. Tunakuja kumwabudu Mungu, tukaomba, tukafunga. Hiyo ni ngazi moja wapo ya kung'oa yaliyopandwa kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mathayo 15 inasema kila pando lisilopandwa na Bwana wa mbinguni litang'olewa, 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 hata leo litang'olewa. Ni dakika chache tunakwenda kung'oa mapango ambayo shetani amepanga. Jambo la pili, kubomoa. Jambo la pili, kubomoa. Katika mambo sita aliyopewa Yeremia, la pili kubomoa. Unapoongelea kubomoa, ina maana kumejengwa, kumejengwa, lazima kubomolewe. Ina maana kuna vitu vimejengewa kwenye maisha yetu, zipo kama kuta. Maombi yatabomoa hizo kuta, maombi yataangusha hizo kuta, yatabomoa. Unapoomba unabomoa, unapokuja kanisani unabomoa, unaponena Bwana bomoa, hatimaye kuta zitabomoka zote ambazo zimekukamata. Yoshua 6, kusoma Yoshua 6, unaona Yeriko, kuanzia mstari wa kwanza kuendelea. Yeriko ilikuwa imezingirwa, una ukuta, wakaambiwa wazunguke.
Ukishabomoa ukaharibu, unajenga. Unajenga. Jenga vitu vizuri kwenye maisha yako. Jenga vitu vizuri kwenye maisha yako, na tunajenga kupitia midomo yetu. Unapoongea, unapotamka, unapojitabiria, unapoongea, unajenga kitu kipya kwenye maisha yako. Jambo la sita, jambo la sita, kupanda. Panda mambo mema katika maisha yako ili uweze kuona na yale unayoona yatokee, lazima pawepo kupanda. Kupanda, panda mbegu njema, panda vitu vinavyofaa. Unaona nini? Mungu anaona tofauti na sisi tunavyoona. Yeremia wakati anaona hawezi, Mungu anamuona anaweza. Kile anachosema kwenye maisha yake hakiwezekani, Mungu anaona kinawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lile anasema kwamba kwa hii haiwezekani, Mungu hapo hapo anaona inawezekana. Ngoja nikupeleke kwa watu kadhaa, kwa watu kadhaa. Mariamu aliona hawezi kuzaa, maana yeye ni binti, hamjui mume, lakini Mungu akaona anaweza kuzaa, maana Biblia inasema kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Mariamu wakati anaona hawezi, Mungu anaona anaweza. Luka 1:26 mpaka 38. Luka 1:26 mpaka 38. Hapo tunamkuta Mariamu aliona hawezi, yeye ni binti, hawezi kuzaa. Mungu akaona ubinti wako huo utazaa, na akazaa. Mungu anaona tofauti na sisi tunavyoona. Ni haraka kidogo. Musa aliona hawezi, Mungu akaona anaweza. Kutoka 4 mstari wa 10 hadi 15. Sasa kwa ajili ya muda sisomi, lazima niende kwa kasi kidogo. Musa aliona hawezi, lakini Mungu akamuona anaweza. Yale unayoyaona yawezekani ni kwa wanadamu, lakini kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Lazima uone kama Mungu anavyoona. Jamani, amina. Mtikise mwenzako, mwambie kuanzia leo ona kama Mungu anavyoona. Mwambie ona kama Mungu anavyoona. Mwambie yaliyoshindikana zamani, anza kuona inawezekana. Anza kuona inawezekana. Anza kuona inawezekana. Amen. Hey. Watu waliona Lazaro amekufa, Yesu akaona Lazaro amelala. Mambo ya ajabu sana. Yaani watu wanaona hivi, Mungu anaona hivi. Yohana 11 mstari wa kwanza hadi 44. Yohana 11 mstari wa kwanza hadi 44. Watu waliona Lazaro amekufa na yapata siku 4. Watu kwa macho yao waliona Lazaro amekufa na hawezi kuamka na wameshazika, lakini Yesu akaona Lazaro amelala akaamshwa tena. Wacha nikwambie mchana wa leo, wanavyokuona sio Mungu anavyokuona, wanavyokutazama sio Mungu anavyokutazama. Wanaona umekwisha, haujaisha. Wanaona umeshindwa, haujashindwa. Wanaona haiwezekani, itawezekana. Mungu anakuona tofauti. Yale yaliyokufa lazima yatafufuka tena. Kile kilichokufa kisemee kama Lazaro, sema Mungu wangu, ikiwa Lazaro alikuwa amekufa na wote wakasema huyu ameshakufa, lakini Yesu akasema huyu amelala, mambo yangu yaamke tena, vitu vyangu viamke tena, sijafa nitaishi. Biblia inasema hatutakufa tutaishi, tuyasimulie matendo makuu ya Bwana. Hey, waseme wanavyosema, lakini sio Mungu anavyosema. Tuko tofauti. Hey! Wanapoona utaweza, ndio Mungu anasema sasa huyu ataweza. Wanapoona mambo yako itaongezeka, ndipo kazi sasa inakwenda kuongezeka. Pale Yaani Mungu anaona ninaweza na nitaendelea kuweza. Nami nasema mchana wa leo, anza kuweza sasa, anza kuweza sasa, anza kuweza sasa, anza kuweza sasa, anza kuweza sasa. Uko Magomeni, chemichemi ya nguvu za Roho Mtakatifu, chemichemi ya uzima, chemichemi ya baraka, chemichemi ya neema, chemichemi ya uponyaji, chemichemi ya uweza. Pokea sasa, anza kuona mapya, anza kuona mapya, anza kuona mapya, anza kuona mapya, anza kuona mapya. Mtu yapata siku 4 amelala kaburini, wote waliona amekufa, Mungu akaona hajafa. Wanaona oh, huyo maskini, Mungu anakuona tajiri. Wanakuona huyo mpangaji, Mungu anakuona mwenye nyumba. Wanakuona huwezi, Mungu anakuona unaweza. Maana tuliye naye ni mkuu sana, ni mkuu sana, ni mkuu sana. Hey! Waache. Mungu anatuona tofauti. Na yule adui yako anamwambia, mimi Mungu ananiona tofauti, maana mimi nimechaguliwa, na kama nimechaguliwa sitakufa, nitaishi nisimulie matendo ya Bwana aliyoyaweka mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hii sherehe iliyofanyika hapa ni kwa kila mmoja wao. Hakuna atakayekaa hapa kanisani bila kuoa wala kuolewa kabisa. Hata usipokubali, utakubali wakati unamvika kamba. Ulisema haiwezekani, lakini utaona inawezekana. Unapiga kelele unavua kamba, maana Bwana lazima alithibitishe neno. Biblia inasema naliangalia neno niweze kulitimiza, niweze kulitimiza, niweze kulitimiza. Analiangalia neno Mungu, angalia neno gani? Anaangalia. Hautakuwa peke yako, utakuwa na mtu wako. Hautakuwa tasa, utakuwa na watoto. Tutabarikiwa kijijini na mjini. Biblia inasema analiangalia neno. Hey, inapochelewa hiyo ni foleni tu, isikusumbue. Jamani, amina. Ukiona inatokea ujue ni foleni. Mwambie mwenzako hiyo ni foleni, hiyo ni foleni. Tumesimama kwenye foleni, anahudumiwa mtu mmoja mmoja, nami nitahudumiwa, nami nitahudumiwa, nami nitahudumiwa, nami nitahudumiwa. Anakwenda mmoja mmoja. Hey, mmoja mmoja. Hiyo ni foleni. Foleni ya shule ni foleni, foleni ya watoto ni foleni, foleni ya ndoa ni foleni. Mimi naona ndoa, mimi naona watoto, mimi naona baraka, naona ongezeko. Hona, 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 hona. Wengine hatujakwea pipa, tunaona ndani kwamba pipa siku moja tutaliingia, na wakati nikiliingia pipa nitasema limetokea. Ndani yako unaona nini? Mgeukie mwenzako muulize unaona nini? Muulize unaona nini? Muulize unaona nini? Yeah. Ona tofauti. Ona tofauti. Mume wako hajaokoka, ona ameokoka. Hujajenga, ona una nyumba. Hujaolewa, ona ndoa. Hujajenga, ona, ona, ona. Hauna gari, ona gari. Chochote lazima ukione. Ona ndani ya moyo wako, ona ndani ya moyo wako, ona ndani ya moyo wako, ona. Ona. Na shetani akikuhubiria, anapokuhubiria shetani akimaliza, akisihubiri akamaliza akasema, he, shetani umemaliza? Akasema nimemaliza. Aha, kwa taarifa yako, mimi sio kama ulivyosema. Na kutumisha shetani, umesema uongo, mimi ni mwingine, mimi ni mwingine. Ahubiri habari zangu, wewe ni mwingine. Hey! Bwana, unaona nini? Hata kama wamechelewesha vitu ambavyo ni haki yako, wamechelewesha tu, Mungu atawaamrisha, watavileta tena, watavileta Anaongea wimbo wa ghorofa. Ghorofa 2007 nilikuja naye hapa. Ghorofa, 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 ghorofa. Hatimaye ghorofa aliyoimba ilikuwa ndani, sasa inatokea, sasa inatokea, sasa inatokea, sasa inatokea. Aliona ndani, leo anaona kwa macho, leo anaona kwa macho. Kila unachokiimba kitatokea, kitatokea, kitatokea. Unaona nini? Muulize mwenzako unaona nini? Unaona nini? Hey, hata kama kitu kimeshindikana kwa wanadamu.